Septemba 13, 2019 kwenye boma lake baada yake kutoweka kwa takriban miezi miwili. Kufikia sasa haijulikani ni kosa lipi kisheria atakaloshtakiwa nalo Jaji Sankale iwapo kutakuwa na shtaka. Mark Namaswa, KTN News.
Shukran Mark Namaswa kwa taarifa hiyo. Viongozi wa jamii ya Maasai wamepinga pendekezo la kubuniwa kwa ngazi ya tatu ya uongozi wa serikali. Kinara wa ODM Raila Odinga hata hivyo amesisitiza kuwa ni sharti katiba ibadilishwe kupitia kura ya maamuzi. Ni baadhi tu ya mapendekezo yaliyoibuka kwenye mkutano wa BBI ulioandaliwa leo katika kaunti ya Narok, ambapo baadhi ya viongozi kutoka eneo hilo walisusia kwa madai kuwa walikuwa wametengwa katika maandalizi ya mkutano huo. Mwanahabari wetu Jeff Kirui anatupa dondoo zaidi kutoka Narok.
Awamu ya tano ya mikutano ya BBI ilikuwa kutoa fursa kwa jamii za Wamaasai kuwasilisha hoja zao. Mkutano ukiandaliwa katika uwanja wa michezo wa Narok uliopewa jina jipya la uwanja wa michezo wa Ole Ntimama kwa heshima ya mwenda zake Ntimama aliyewakilisha jamii ya Wamaasai kwa karibu miongo minne. Masala ya uhifadhi wa mazingira na ardhi yakiangaziwa pakubwa hapa.
Talk about land, we are not talking about people who have justifiably and in a legal way acquired land. We are talking about land resources like Amboseli, like our Magadi, and many others that are currently not in our hands, and the community is not benefiting from the proceeds of those lands. And we are saying our share need to be put across.
Kumekuwa na mtafaruku kuhusiana na mkutano wa BBI wa Narok, baadhi ya jamii zinazoishi maeneo yaliyomo katika kaunti hii zikidai kutengwa. Baadhi yao wakiongozwa na naibu gavana Evelyn Arwasa na mbunge wa Emurua Dikirr Johanna Ng'eno wakisusia mkutano wa leo.
Tumealika watu wote hapa Woyegage. Hata mzee Moi alisema kujeni mfanye biashara lakini siasa muache. Hii viti ni ya Masai. This is our land.
And give us space to live, but we will allow you to be the leaders you want to be.
Sisi Waluhya kule ni Waluhya watajitawala kule kwa Waluhya. Tukienda kwa Wakikuyu, Wakikuyu wajitawale. It is unfair. Tukifika hapa kwa Wamasai ati mnasema tena ile nyama kidogo ya Wamasai tena mgawane na watu wengine.
Baadhi ya viongozi walipinga kubuniwa kwa ngazi ya tatu ya uongozi wa serikali kuongezea kwa zilizopo, ingawa wengi wanakubaliana kuhusu kuwepo kwa nafasi ya waziri mkuu.
We have no problem introducing a broader structure. Lakini tunaomba what we did not achieve in the 2010 constitution, we now must achieve through clarity in this BBI process.
Tunataka kuona katika BBI electoral justice to be looked at very carefully, ili tusiende kwa kura tena watu wakianza kufunga virago kurudi kule walitoka. Tusiende kwa kura tena watu kulala na mapanga na bunduki kwa vitanda yao, because they don't know what is going to come next.
Tukimaliza mzururo wa hizi mikutano zote kabla ya mwezi wa 6 tutakuwa tumemaliza referendum, tutakuwa na sheria mpya.
Hii gari moshi inaenda na haitaweza kusimamishwa, inaenda mpaka itafika kule inataka kuelekea, na imebeba Wakenya wote ndani yake. Kama hutaki kukaa ndani yake, shauri yako.
Waliotoa mapendekezo yasiyofurahiwa na wengi kama mbunge wa Budalangi Raphael Wanjala wakizomewa hadharani.
Huwezi lazimisha mwanaume akitaka kuwa governor eti lazima akuwe bibi ndio akuwe nyumba yake. Hii ni legislation, ni democracy. Kila mtu anaenda kupigia kura ule mtu anataka, sio lazima eti utafute mwanamke. You are not entering into a marriage. You are not entering into a marriage. Thank you very much.
Wamama si ati wakati tunapeana kura ndio tuko wa maana sana. Wakati wote.